Kuniuliza kama naweza, nilikuwa na muda wa kufanyia kazi. Askari muda wote wakikwambia simama, chukua bunduki ukatetee nchi, lazima unakwenda kutetea nchi.
Umeridhishwa na performance ya wachezaji wako siku ya leo?
More special kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulikuwa outplayed. Kipindi cha pili sijui kama Azam walifika kwenye goli letu. Walifanya transition mbili, quick transition from defense to attack, but otherwise the second half ilikuwa yetu, si ndio tulidominate yote.
Binafsi unajivunia nini kwa wachezaji wako, special kama unavyosema umedominate kipindi cha pili kwa takriban dakika zote 45?
Yeah, ambacho najivunia ni kusema tukikamata hii performance tulifanya kipindi cha pili, tukihamisha kwenye mechi zinakuja, nategemea kama itakuwa vizuri. Unajua, tuelewe kitu kimoja, wachezaji walikuwa na labda mapenzi na mwalimu, unaona mwalimu ule kutoka, nategemea kama ilitu affect kisaikolojia, kwa kuwa ukija kuangalia first half tulikuwa hatupo kabisa. Second half walikuja kusema tunataka kucheza, walicheza. So nategemea hii ni transition period yenye inaweza kutokea kila fasi, itafikia tutengeneze na tutakuwa vizuri.
Unaona una mzigo mkubwa sana wa kuibeba Singida Black Stars.
Haiko mzigo mkubwa. Nilishakwambia kama askari, kama uko askari hauwezi kuchagua vita kubwa na vita ndogo. Wewe ni mpambanaji na utapambana, na nahakikishia watu, mashabiki wetu na watoto wa mpira, tutafikia malengo yetu.
Coach, kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana leo, Joseph Gede, Adebayo hawakuwepo. Moja ya changamoto iliyowafanya kukosekana katika mchezo wa leo ni ipi?
No, sio tu hao, tuko na Maarufu Chekei hayupo, eh. Tuko na wachezaji wengi hawapo, wako na mainjury na vitu vingine vilizuiwa wasicheze, but for me siangalii mchezaji mmoja, ni mchango wake ndo tumeukosa, lakini kama timu tulifanya vizuri second half, tulifanya vizuri. Hauwezi kumblame mchezaji huyu au huyu au kusema fulani hakuwa, kila mtu aliona. Tuliwa block, tuli keep possession and tulifanya transition nzuri, and kwangu mimi naweza nikamwambia kama I'm happy na second half, I'm doomed na first half. Na hiyo first half sio excuse, reason inaweza kuwa wachezaji walichelewa kuingia kwenye mechi according to situation tulikuwa nayo behind the scene. So nategemea kama tuko na break hapa kati, hii break hapa kati tutaifanyia kazi ili tuwarudishe wachezaji wetu kisaikolojia. Tegemea kama kisaikolojia hatuko on point. Unajua, unaniuliza mbinu za kiufundi, ni hizo hizo zilikuwa mbinu za kiufundi na tunafanya rotation kwenye defense. Unakumbuka kama alicheza mechi zote hizi zilikuwa njiani. Sasa tukasema hapana, acha pumzike, tufanye rotation, aingie Manyama. Na Manyama tulikuwa na alicheza vizuri kwa kutegemea kama hii ni nyumba yake anaijua. Sasa ilikuwa hiyo moja mwa sababu.
Azimio.
Ne.
Kocha, nadhani ligi kuu umeiona vizuri namna ambavyo pressure yake ilivyo. Pengine plan yako kwa sasa ipoje?
No, plani yangu nilikwambia kama ligi kuu sio mara kwanza niko kwenye ligi kuu, ligi kuu naijua. Plani yangu kubwa ilikuwa kusema kama psychologically ndo tutaenda kufanya kazi. Timu ukiangalia technically, tactically, piko individual mistakes zenye unaona kama piko uchovu na psychologically wachezaji walikuwa down. Nategemea kama ni vitu tutafanyia kazi sana kuliko kila kitu. Hii break yenye iko hapa, tukija kucheza mechi zingine tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Kipindi cha pili mlirudi na mkao unawapa pressure kubwa sana Azam FC na walikuwa wanatamani mpira uishe. Pengine ni mbinu gani ambayo uliingia nayo na ikafanya wachezaji wako kuongeza nguvu?
Ya, tuliona weakness yao ilikuwa namba 7 hakuwa anakuja kumsaidia namba 2 na namba 11 kumsaidia namba 3. Pakawa hiyo gap ilikuwa hapo. Tukaanza kuchezea kwenye hiyo gap. Tukafungua namba 2 wetu na namba 3 na wenyewe wakaanza kuoverlap. Kitu kiliwafanya na Idi arudi, Idi Nado arudi kufanya nini? Kukaba. Sasa walirudi kukaba, tulie. Mbinu ilikuwa kusema tuwaziwie na sisi tuwaataki kupita pembeni, kwa kuwa weakness yao ilikuwa pembeni, na tungelifanya mapema hilo, nategemea kama mechi ya leo ingekuwa nyingine. Na issue kubwa ni kusema kama kwenye mpira, kama ukuchukua chances zako, kwa tulikuwa na chances, kama ukuchukua hizo chances zako hauwezi kushinda mechi.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.